Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi.
Polisi kata Afande Emma amekuwa akija shuleni mara kwa mara na kutufundisha mambo yafuatayo: maana ya ukatili wa kijinsia, aina za ukatili na mifano yake, chanzo na matokeo yake, madhara ya mimba za utotoni na ndoa za utotoni, wapi tutoe taarifa endapo tukifanyiwa vitendo vya ukatili au tukiona mtoto mwingine anafanyiwa vitendo hivyo vya ukatili na unyanyasaji, kuwa na nidhamu kwa walimu na wazazi au walezi wetu, madhara ya kufanya uhalifu tukiwa wanafunzi, madhara ya kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi tukiwa wanafunzi. Na mwisho, polisi kata amekuwa akitufundisha elimu ya usalama wa barabarani. Ndugu mgeni rasmi, pia polisi kata ametufundisha tuwaepuke maadui watano wa maendeleo ya elimu kwa wanafunzi wa kike ambao tunatakiwa tuwaepuke ili tuweze kutimiza ndoto zetu, ambao ni bodaboda, wauza chips, madereva wa magari, vinyozi na wauza urembo. Ndugu mgeni rasmi, kupitia elimu ambayo tumekuwa tukiipata kutoka kwa polisi kata, tunaahidi tutakuwa mabalozi wazuri tukiwa shuleni, tukiwa likizo na baada ya kumaliza shule. Kupitia elimu tunayoipata tutakuwa makini kuepuka maadui hao na tutashirikiana na polisi katika kutoa taarifa za wahalifu na kutojihusisha na uhalifu na kuwa wema na wenye nidhamu kwa kuamini kuwa sisi ndo taifa la kesho na sisi ndio viongozi wajao.
Malengo makubwa ya kudumisha amani kwenye taasisi za shule, tunaamini kwamba hapa asilimia kubwa ya watu wanapatikana. Unapotoka na chochote kwenda nyumbani kwa wazazi, tunaamini kwamba unafika na kuwajulisha yale yaliyojiri shuleni, si ndivyo jamani? Tunapozungumzia punctuality, tunaamini kwamba kwako wewe kama mwanafunzi, dhana kubwa ya punctuality, tunaamini kwamba unapokuwa mtiifu na mambo mengine ambayo yanahusiana na nidhamu kwa ujumla shuleni, tunaamini kwamba ubongo wako utafanya kazi vizuri hata kwenye upande wa elimu. Kwa ujumla wake ni kwamba sisi kama jeshi la polisi kupitia mkuu wa polisi wilaya Serengeti tunawaheshimu sana walimu. Kwa hivyo kama sisi tunaheshimu sana walimu na mpaka leo tunaitwa maafande, maana yake utakuwa umeshajua kwamba kila kazi unayokwenda kuiomba watakuuliza umehitimu kidato cha 4 mwaka gani, cheti chako kiko wapi, au kama ni kidato cha 6, kama ni chuo kwa ngazi ambayo itakuwa imeainishwa. Kwa hivyo jitihada ambazo wanafanya walimu, sisi kama jeshi la polisi tunaungana nao kuhimiza kwamba muendelee kusoma. Awi kama hakuna mwalimu aliyefundisha topic au mada ambayo inahusisha habari ya kwenda kuchukua chips kwa mtu, sitarajii kuona mwanafunzi tena wa kike unakwenda kuchukua chips kwa mtu ambaye humjui. Polisi jamii, ujue mwalimu alivyo na upendo kwako. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwepo hatuyajui, na sasa inawezekana baada ya kusoma form 1, form 2, form 3 mpaka form 4 kwa sasa tunaelewa, si ndivyo jamani?
Nimekuwa nikiwafundisha wanafunzi hawa mambo mbalimbali ambayo kimsingi ninayaona kama changamoto ambazo zinaweza zikawafanya kesho na kesho kutwa washindwe kufikia malengo yao, washindwe kuwa askari polisi, washindwe kuwa daktari, washindwe kuwa mwalimu, washindwe kuwa kiongozi yoyote. Kila mmoja mwanafunzi aliyekaa hapa afande ana ndoto. Ndoto yake alianza kuitengeneza tangu alipoanza kuamini elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini kuna vikwazo wanavyovipitia katikati ya safari yao vinavyopelekea kimsingi vinapelekea kuweza kushindwa kufikia ndoto zao. Na changamoto zinazotokana na ukatili pamoja na wapi watoe taarifa pale ambapo ukatili umetokea kwenye maisha yao au pale wanaposhuhudia mwenzao, kwa sababu wamekubali kuwa mabalozi, pale wanaposhuhudia mwenzao amefanyiwa ukatili, naamini nimewapa maeneo ya wao kwenda kutoa taarifa. Wakiwa shuleni, naamini walimu ndio watu wao wa kwanza Kuweza kuwafikia na kuwapa taarifa. Hamna safari ambayo inakosa mwanzo wa safari na mwisho wa safari. Na nyie wanafunzi pia, hii safari ya kusoma ni safari kama zilivyo safari zingine. Kimsingi huwa mnaanza wengi safari. Hapa mlipo mko wengi sana wanafunzi mlioanza safari pamoja. Lakini kadiri muda unavyozidi kwenda, kuna wengine safari yao inaishia njiani, si ndio? Si ndio? Kuna vikwazo wanavyokutana navyo ambavyo ndio vinapelekea kuweza kukatisha safari yao, si ndio? Vikwazo mojawapo ni mimba za utotoni, mimba mkiwa wanafunzi. Hili limekuwa ni changamoto sana. Mimba za utotoni pamoja na ndoa za utotoni kwa watoto wa kike zimekuwa zikikatisha sana malengo yao. Msikubali, mkatae, nendeni mtoe taarifa. Usimwogope mtu yoyote ambaye yuko mbele yako. Haijalishi ni baba, ni mama, ni mjomba, ni kaka, ni mtu yoyote yule. Nenda utoe taarifa ili aweze kuchukuliwa hatua, ili wewe mwanafunzi ubaki salama, ili uweze kuzifikia ndoto zako. Lakini naamini ukisoma ukafaulu, hata kama nyumbani hakuna uwezo. Ndio maana Mama Samia, rais wetu, ameamua kuiruhusu elimu iwe bure kuanzia darasa la awali, ili muweze kusoma na kufikia malengo. Elimu ndio inaweza ikabadilisha maisha ya kwako pamoja na ya familia. Kwa siku niliwaambia, elimu nilionayo hii ndogo niliyoipata, wakati wanatangaza ajira walitaja vigezo, na hivyo vigezo mimi nilikuwa navyo, ndio maana vikanifanya leo nimekuwa polisi. Kumbuka, unaposoma jua kabisa unaiandaa kesho yako. Kesho yako unatakiwa uiandae sasa, kwa sababu walezi, jamii kwa ujumla ndio wanaosababisha vitendo hivi kuendelea kukithiri. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwakumbusha Wakristo, kwa kuikumbusha jamii kwa ujumla kwamba tunapaswa kuwalinda watoto wetu dhidi ya vitendo vya ukatili waweze kufikia ndoto zao.
Pili, niseme kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza mpango wa shule salama. Mpango wa shule salama unahusisha kutoa elimu kwa wanafunzi, kwa walimu na jamii kwa ujumla juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na vitendo vya ukatili wa kijinsia wanavyofanyiwa watoto wakiwa majumbani kwao, wakiwa njiani kwenda shuleni, na wakiwa njiani kutoka shule kwenda nyumbani, na wakiwa shuleni. Na hata sisi walimu tumetumia nafasi hii kutekeleza mpango wa shule salama kuwaeleza wanafunzi, hapa ni mashahidi, kwamba wanapofanyiwa vitendo vyovyote vya ukatili basi wasisite kutoa taarifa kwenye mamlaka zilizopo juu yao, ambao ni pamoja na mwalimu wa nidhamu, mkuu wa shule na walimu wengine wote kwa ujumla.
Kwa hiyo nitoe rai kwa maafisa, kwa jeshi la polisi, kwa maeneo mengine ya kata nyingine. Hii ni platform ya kuiga mfano ndugu yetu, anafanya kazi nzuri sana. Unajua shughuli zinaweza zikawa ni zile zile, lakini namna wewe sasa unajiongeza. Nyie darasani si mnakuwepo wote, lakini yule wa namba moja sio kwamba na yeye ndo vitabu vipo kichwani kwake, ni namna anatumia uwezo wake mwenyewe, anaelewa kwenye mwalimu anavyofundisha, lakini nidhamu na kuzingatia kile ambacho anakipata. Kwa hiyo tunaweza tukawa wengi, wanaweza wakawa wengi ni mapolisi kata, lakini namna gani wewe unachakata kuonekana uwe bora, kuonekana unawasaidia wenzako. Kwa hiyo niseme tu Afande Emmanuel, kwa kweli nakushukuru kwa ubunifu wako. Tulikuwa hatuoni fursa. Kwa hiyo Afande Emma kwenye eneo lake akaona kuna fursa. Kuna hifadhini kuna makampuni tofauti tofauti na mimi nina watoto. Kwa nini nisitumie hii platform ya wale kunisaidia mimi kwa watoto? Kwa hiyo kwa niaba ya ofisi ya ustawi wa jamii, kwa sababu hao ni watoto wetu, hivi vitu vitawasaidia. Hivi vitu vitakuwa msaada mkubwa sana kwao.
Nashukuru sana kwa hiki kilichofanyika. Zamani zile nikiwa mtoto nilikuwa najua kwamba polisi ni adui. Lakini kwa kadri Nina umri unavyozidi kuongezeka, kumbe polisi si adui, polisi ni rafiki. Na kwa kutambua hilo, ndio maana nimeona hiki kilichofanyika ni kwa moyo na sio wengi wanaoweza kufanya hiki. Kwa mimi nichukue fursa hii kwanza kwa kumpongeza Afande Emma kwa hiki ulichokifanya, na niombe vijana mjifunze. Kumbe niseme kwamba changamoto zinazowakabili watoto wa kike sasa zimepungua, na kwa kuwa baadhi ya changamoto zimetatuliwa, nategemea kuona ufaulu mzuri bila visingizio. Kwa hiyo nategemea kuona mwaka kesho watoto wa kike mking'ara zaidi kwenye
Wakati tunataka kujenga jengo pale la kuishi stafu wa jeshi la polisi kituo cha Robanda, lilituletea sana mgogoro. Kwa nini unawajengea wabaya? Kwa nini mnawajengea hao wanaotukamata? Kwa nini mnawajengea hao wanaotupiga? Lakini kupitia EMA, mimi nawahakikishia hata umeme tulikuwa hatujaweka kwenye ile nyumba, sasa tutaweka. Na nadhani kwenye bajeti ijayo tulikuwa tunajenga 2 in 1 ya manesi, yawezekana sasa tena tukaongeza jengo pale kituo cha polisi.
Makofi jamani.
Hii ni kwa sababu EMA mara nyingi tumekuwa tunawasiliana naye kwa simu, aidha kwenye serikali za kijiji, akija anapata nafasi, anaelimisha wajumbe wajibu wao, haki zao za kuongoza taifa, kuongoza jamii ya Waikoma, kuongoza jamii ya Serengeti na Tanzania kwa ujumla.
Kwa niaba ya wasichana wote natoa shukrani, tunasema asante kwa sababu kuna wasichana baadhi wao wanashindwa kwenda darasani kwa kukosa hizo taulo, anakosa ile confidence labda ya kukaa darasani, au unakuta labda hata kutembea kuongea na watu hivi anaogopa, anabaki amelala bwenini. Kwa hiyo tunasema ni asante, hizo taulo zitatusaidia.
Naitwa Alfred Musa Paulo, ni mwanafunzi wa shule ya Robanda Sekondari kidato cha 4. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafunzi na kwa uongozi wa shule kwa ujumla, kwa Afande Emmanuel kwa kutoa elimu hii kuhusu juu ya elimu ya jinsia. Hii elimu inatusaidia sote, kwa wanafunzi wa kike pia hata sisi kwa wavulana, kwani inatusaidia kuweza kujua haki zetu na namna ya kuweza kujilinda na hivyo kuweza kufanya vizuri hata katika masomo yetu na kutusaidia kujiendeleza katika maisha yetu ya mbeleni. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa elimu yake na Mungu aendelee kumbariki na msimamie.
Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi.